Kuhusiana na sekta ya afya, taarifa ambayo huenda ikawapa wagonjwa wasiwasi kidogo kuhusiana na madaktari kutaka kuanza mgomo. Asiba.
Shukran sana mwana Mashirima Kapombe. Tunakupata kwa njia iliyo safi kutoka jimbo la Nakuru, mji wa katikati ya mji wa Nakuru, ambapo hii leo hapo jana kulikuwa na mkutano wa madaktari hapa mjini Nakuru walipotoa ilani ya kuwa na mgomo iwapo matakwa yao hayatatekelezwa na majimbo tano ya hapa Nakuru, Laikipia, Kericho pamoja na Bomet. Moja kwa moja tutaweza kujiunga na katibu mkuu wa eneo hili la kusini mwa bonde la Ufa atakayetupa taarifa zaidi, pengine ni sababu zipi zinazofanya wawe kwamba wanaitisha mgomo katikati wakati kama huu. Na pengine tu daktari, tukianza mahojiano yetu moja kwa moja, njoo karibu, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie ni mambo kama yepi mnayoangalia, mnayoona kwamba hayajatekelezwa.
Kwa majina naitwa Dr. Davji Bhimji Atellah. Kwa kweli idara ya afya ni muhimu sana hiyo katika nguzo nne za pillars za government, lakini ukiangalia katika ugatuzi ambao umefanya iko kwa counties, vitu zimekuwa ngumu zaidi sasa. Kumekuwa na focus kubwa sana kwa infrastructure na hizo vifaa za hospitali, lakini ukiangalia kwa wafanyikazi wenyewe wa healthcare wamekuwa ignored sana. Kitu cha kwanza kuwa katika ukiangalia haswa mambo ya specialization, kuna vifaa ambazo zinafaa zitibu watu kutoka, ukijua tu kuna janga kubwa sana la cancer, oncologists wanahitajika, na county zimechukua a different direction kwamba wana release madaktari moja moja kwenda Cuba kufanya family medicine, na ingawa kunao wengi sana ambao wanahitaji kwenda kuendeleza masomo zao hapa nchini katika hizo manyanja ambazo zinahitajika zaidi, wamenyimwa hizo nafasi za kwenda shuleni. Kwa hivyo tukiangazia haswa upande wa South Rift, tuko na kaunti 6 ambao kuna takriban daktari 50 ambao walikuwa wanafaa kuendeleza masomo zao, na kaunti isipokuwa Kericho ambayo imeeleza wa 7, kaunti zingine zote zimekataa kuwa release kwenda shuleni. Kwa hivyo tumejaribu kuwa na kurai kuwa na mkutano nao kila wakati, na tukagundua, tumeona kwamba county haswa Nakuru County, Laikipia County wamekataa katakata kwamba hawata release watu kwenda shule. Nao tumeamua kama madaktari wasipo release watu kwenda shule itabidi au waende ama tukuwe na mgomo ili watu wa force kufanya hivyo.
Na pia tunajua kwamba jana mlikuwa na mkutano na madaktari wote wa eneo hili la majimbo sita hivi jana. Ni mambo yapi mliozungumzia, na iwapo hakutakuwa na mambo kama hayo, mnapatiana pengine siku ngapi kwa mgomo uanze?
Kwanza kabisa jana vile tulikuwa na mkutano, kitu kwanza tuliangaza ni mambo ya salaries. Ukiangalia mwezi wa Julai na Agosti, madaktari wote karibu hizo makaunti sasa wako wamepata mshahara, isipokuwa hadi jana na wiki iliyopita ndio walianza kupata hizo mshahara. So ilikuwa kudelay, I mean, county hazijakuwa kiangalia hali ya wafanyikazi vilivyo. Hiyo kitu cha kwanza tuliangazia. Kitu cha pili tuliangazia mambo ya promotions. Tukiangalia tumekuwa na kaunti tofauti, tukikaa nao kwa mkutano, tukizungumza haya mambo ya promotions, na hapo baadaye hawazichukui tatizo, hawaziangalii. So tuliamua kuwa tuwapatia way forward, waangalie hizo promotions ili within the next 2 weeks zikuwe effective in the month of September. Na nao tukapata kuwa ni kama kuna wafanyikazi ambao wako county, either kwa body za county ambao hawafanyi kazi zao ama hawajui kazi za kufanya. Ndio tuliona kitu kama hiyo, kwa hali kama hiyo. Kitu cha tatu tuliangalia ni mambo ya afya, health cover, health, NHIF. Haswa kaunti ya Nakuru tumeangalia, tumeanza kufuatilia kwa miaka mitatu. Hadi wa leo wadaktari wenyewe hawana full cover of comprehensive cover of NHIF. Kwa hivyo wakienda hospitali wenyewe au wanafanya matibabu ambao wao wenyewe hawawezi ku afford kulipa. Ndio.
Na pengine pia umeweza kusema hapo tulipokuwa na mahojiano ya kando, ukituambia kwamba kuna swala pia la idadi ya madaktari haitoshi, pengine inafaa iwe vipi na kwa sasa mko wangapi?
Tukiangazia tuseme, tukiangalia katika kila county tupata ukiangalia WHO the recommendation inakuwa kila daktari moja kwa kila 100,000, 1,000 wa daktari. Alafu hapo ukiangalia tuseme kaunti ya Nakuru kuna madaktari 198.
ambapo wenye wako katika kazi saizi ni karibu 100 na inafaa ikuwe na up to 500. Hapo mwezi wa 4 tulikuwa na mkutano na governor pamoja na wafanyikazi wa idara ya afya, tukakubaliana watu waandikwe kazini. Na hapo juzi tulishtuka sana kupata kuwa waliandika tu watu wanne. Because it was like a mockery employment according to what we had agreed before.
Na pengine tunapohitimisha mahojiano yetu, iwapo matakwa hayo yote hayatatimizwa, kutakuwa na mgomo au ni mambo yepi mtafanya? Na kaa ni mgomo, ni wale wote au wale wachache ambao wanafaa waende masomo, au ni mambo yepi mtafanya?
Kwanza tukiangazia Code of Regulation and Public Service Commission, the circulars zimeangaza kweli kuwa kuna umuhimu wa kuwa na training, kuna umuhimu wa kuwa na training. Na hapo tulikuwa na CBA pia, hiyo walifanya tukue na strike tukamalizia, tulikubalia kuwa kutakuwa na training na promotion na improvement of the welfare of the doctors. Sasa tunajua ingawa doctor watakuwa na hizo ma release kwenda shuleni, wengi wao sana wataacha ajira na wataenda nchi za nje. Na pili pia tutasukuma counties zirelease watu kwenda shule, na wasipofanya hivyo itatubidi ila basi tukwende strike ili pengine hiyo ndio njia wanasikiza zaidi.
Mtaenda nyote kama daktari au wale ambao wanafaa waende masomoni?
Wote kama daktari wa South Rift ndio. Na kwanza tutaanza na Nakuru na Laikipia kwanza zilikuwa affected sana, na pia Bomet. Yes.
Lolote la kuongezea pengine tunapohitimisha?
Tunahitimisha kuwa magavana wana frustrate the issue of universal healthcare sana. Because if you see kuangalia na the pillars, it's say inasema quality universal healthcare for all. And kama watu hawakubali kwenda shule kufanya ma specialization kwa hizo majira, then ni kama wanaikandamiza. Kitu ya pili ni welfare ya madaktari kama promotions na kulipa mshahara wakati unaofaa, inafaa waangazie sana sana. Si kutengeneza tu jumba na kununua vifaa ambao kuna watu wa kutumia. Ndio.
Mashirima Kapombe, vile ulivyosikia kutoka kwa msimamizi katibu mkuu katika Bonde la Ufa akisema kwamba mambo kaa matano ambayo amesema kwamba serikali hizi za majimbo tuseme ni 5 6 ambazo hazijatilia mkazo, na iwapo siku kwa siku 20 hawatakuwa wametekeleza yale matakwa yao, basi hawana la shada ila kwenda kwa pengine kuitisha mgomo utakao tuseme itakuwa athiri majimbo haya yote sita.